Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Kuta mtu amezama mpaka saizi hii yuko tu hivi kwenye matope. Nimeona jinsi ambavyo watoto wanapitishwa, alafu mkono wa mtu unapita, mtu anasema niokoeni, alafu hakuna hata namna ya kumwokoa, maana ukienda we mwenyewe na we mwenyewe unapotea. Kwa hiyo tunaona watu, hilo jambo limeniumiza sana, au jambo ambalo sisahau hilo tukio.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Pale ndani tulikuwa tumelala, hatukujua kwamba mafuriko yamekuja. Saa 11, nadhani ni saa 12 kasoro, shangaa tu nyumba imekuja ikatulalia, ikatusomba, tukasomba hivyo hivyo, tukashuka mpaka huko chini, ndipo mimi nikajiokoa, ndipo nikatoka. Kuna sherehe ya mzee, alikuwa babangu alikuwa anamaliza shule ya uchungaji, ndio. Wadogo zangu wamepatikana wawili, lakini mmoja hayupo mpaka sasa hivi bado hajapatikana. Mimi nimejikuta nimeangukiwa na nyumba, tukawa sasa tunasokotwa na nini na nyumba na magogo na mawe. Nikafika mpaka hapo chini, nikakutana na ng'ombe, nikamshika yule ng'ombe mkia, ndio akanivuta kutoka kwenye matope.
Kwa majina naitwa Ayubu Martin, ni mkazi wa kijiji cha Gandabi, miongoni mwa watu ambao wamefikiwa na tukio hili nzito sana, ambapo imeweza kutuumiza kupitiliza, kwa sababu tumeweza kupoteza ndugu zetu, marafiki zetu, pia tumeweza kupoteza makazi. Kama mnavyoona mazingira yalivyo, ni kwamba tulikuwepo na nyumba nyingi sana mazingira haya, lakini tayari hatuna hata nyumba moja, na kwa ujumla tumepata madhara makubwa sana kiasi kwamba hata siwezi kuelezea. Mvua sio kwamba ilikuwa ni mvua kubwa sana, ilikuwa ni ya wastani tu, lakini tuliweza kusikia kama kuna tetemeko hivi, baadaye ndo likaja likatokea tukio kama hili. Lakini mvua ilikuwepo tokea usiku, muda wote hakukuwa na kitu chochote, lakini baada ya kufika saa 10 na majira ya saa 11:30 hivi ndio likaanza kutokea tukio kama la tetemeko, hatimaye tukafikiwa na janga hili. Kwa kweli watu bado tulikuwa hatujaweza kuamka vizuri. Wengine wapo kwenye makazi yao wameshaanza kufanya shughuli zao, lakini baadhi bado hatujaweza hata kuamka kwa sababu ilikuwa ni mapema sana, ni asubuhi. Kwa walioona labda waliokuwepo karibu, kwa sababu mimi sikuwepo karibu, lakini kwa sisi tulivyoikuta ndivyo ilivyo sasa hivi inavyoonekana kwa nao au kutusaidia.
Vipi swala zima la chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu?
Yeah, of course ni swala ngumu sana, lakini kwa mahitaji ya chakula nafikiri ndugu zetu sio wachoyo kiasi hicho. Kwa kile wanachokula wao ndo tunachokitumia na sisi pia.
Unaitwa na Baba Selina mama. Mama Kirewe. Tunakuhitaji mamangu.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.